Naam, karibu mtazamaji wa MpiraKwanza. Ni matumaini yangu u mzima wa afya. Karibu tusogee mpaka mtaa wa Msimbazi ambapo nahodha wa Simba John Bocco amesema pengo la Emmanuel Okwi bado linaonekana ndani ya kikosi chao na ndio sababu ya wao kushindwa kufunga mabao mengi. Msimu uliopita safu ya ushambuliaji ya Simba ilifunga jumla mabao 53. Bocco alifunga mabao 14. Okwi alifanikiwa kutikisa nyavu mara 16 huku Terminator Meddie Kagere akitumbukiza kimiani mabao 23. Bocco jana alifunga bao moja. Simba ikashinda 3-1 dhidi ya Zimamoto kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi na kufuzu nusu fainali. Nahodha huyo alisema Okwi bado anahitajika kwenye kikosi chao licha ya Kagere kufanya vizuri, lakini mapungufu yaliyopo kwenye safu ya ushambuliaji yanaonyesha pengo la mganda huyo. Bocco alisema Okwi alikuwa haziachi nafasi anazozipata tofauti na Kagere ambaye akitengenezewa nafasi tano basi yeye atafunga mbili au moja. Sio kama Kagere hafanyi vizuri. Kagere ni mshambuliaji mzuri, lakini tofauti na Okwi ambaye hajawahi kupoteza nafasi hata moja anayotengenezewa. Amekuwa hafanyi makosa kwenye sehemu za hatari, tofauti na Kagere, alisema Bocco. Naam, mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata habari hot za kisoko, usisahau kusubscribe chini ya video hii kwa kubonyeza alama nyekundu ya subscribe ikifuatiwa na alama nyekundu ya kengele itakayojitokeza. Utakuwa umetisha kinoma noma na tayari utakuwa mmoja wa wanafamilia wa MpiraKwanza. Lakini pia unaweza kutazama video zetu nyingine kwenye playlist. Pia unaweza kulike na kucomment hapo chini. Asante na karibu sana.